Waheshimiwa wote. Jiro Wachege. Wapi makofi ya Senator Veronica Maina kutoka Murang'a?
Lugha. Lakini ndani ya nyumba, before sisi tuendelee, tuko na kelele ya Miriam wa Muthongo wa Mobio.
Posa tukajiunga hapa na wewe siku ya leo kama security team ya Mathira East.
Kelele ya seneta wetu wa Matinga. Wageni wetu wote.
Haleluya! Situsimame tumsifu Mungu.
Majority Leader Honorable Kimani Ichung'wah, open. We are glad that you came to grace this auspicious road. Tangu dunia hii iumbwe, Konyu Division.
Karibu sana ili tukaribishe mahali hapa, you introduce your team, alafu Mheshimiwa Engineer Oscar na pia waheshimiwa wengine. DCC Toyo. Oh, DCC Toyo.
Thank you very much, Honorable Oscar Sudi, members of National Wananchi, hamjamboni. Karibuni sana wageni wetu. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa kuwakaribisha hapa Mathira East Sub-County. Tuko katika division ya kuwatambulisha security team, na ningependa kuanza na security team. Simameni tafadhali. Samson Reweri, Bwana AP Commander, asante sana katika sub-county, lakini watatu hawako hapa, wako katika shughuli mbalimbali.
Waheshimiwa wote.
Jiro Wachege. Wapi makofi ya Senator Veronica Maina kutoka Murang'a? Nitaungana na wale viongozi ambao wanasema kazi kwanza, siasa baadaye. Niungane na hao viongozi, tufanye kazi kwanza, tuachane na siasa, tutengeneze Mathira yetu, tutengeneze barabara, tuweke maji ya kulima, tujenge mashule, tuweke stima. Hivyo ndivyo mnataka watu wa Mathira? Hivyo ndivyo mnataka? Nionyesheni kwa mkono mnataka tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi. Na ni kwa sababu hiyo mimi nikaamua uamuzi kama kiongozi wenu, kwa sababu mlinichagua niwaongoze na nitengeneze Mathira yetu. Nikaamua kukaa ndani ya serikali, niungane na rais wetu William Samoei Ruto na naibu wake Kithure Kindiki, sababu wananisaidia tujenge barabara ya hii Mathira. Nyinyi mnaungana na mimi? Mnaungana na mimi kwa safari hiyo? Mnaungana na mimi kwa safari hiyo? Nikae nyuma ya William Samoei Ruto, nikae nyuma ya William Samoei Ruto na nisitoke hapo. Tujenge barabara yetu yote tumalize, na tutengeneze maji, na tusomeshe watoto wetu, sababu huu ni wakati wa kwanza. Wacha wale wanasema tukae hapo, tukae hapo, tukae. Bas.
Sisi hatutaki siasa wakati huu. Tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. Kwa sababu hata tukipiga siasa, ule mtu anapata shida ni nyinyi huku mashinani. Lakini tukifanya kazi vilivyo, mahitaji yenu itakamilika na itakamilishwa na His Excellency William Samoei Ruto na deputy wake Kithure Kindiki. Sawa sawa.
Agenda ya serikali ya Kenya Kwanza itakuwa inaongozwa na program inaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda yenye tuliita BETA. Hiyo tulikuwa nasema wakati wa campaign, bottom, bottom, bottom up haikuwa a campaign slogan. It was not mere campaign sloganeering. It was a plan for work, a plan to uplift the lives of the people, and that is what has brought us to Mathira today. To uplift mama mboga, to uplift wale vijana wetu wa bodaboda ili wakuwe na pesa yao mfukoni na waboreshe biashara zao. Soko zenye tuliwaambia, hatukuwa tujenge masoko for the sake of building markets. It is so that what we promised watu wa Kenya, ya kuwa yule mama mboga anachomeka na jua, yule anauza kwa barabara, atatolewa kwa barabara aingie kwa soko ya kisasa. Si hapa Mathira Karatina soko ya Marikiti imeisha? Naambiwa ni rangi inapakwa, and very soon President William Ruto ama Deputy President Kithure Kindiki watakuja watufungulie hiyo soko ya Marikiti.
Si chama ilisema bottom, bottom? Hii bottom up, si tuko na watu ya bodaboda hapo ndani? Tuko na mama mboga hapo ndani? Tuko na watu ya kawaida hapo ndani? Watu wamama wa soko si wako hapo ndani? Sasa leo mimi kama kiongozi wa chama nimekuja hapa tushirikiane, tuweze tuinua mama zetu, tuweze kuinua watu ya bodaboda, tuweze kuinua watu ya sweet na watu wote wa Mathira. Hiyo ndio kazi ambayo sisi kama UDA tuliwahakikishia tutawafanyia. Ukweli ama ni uongo?
Ukweli ama ni uongo?
Hii serikali ambayo iko sasa ni serikali ambayo nyinyi pamoja na sisi tulipigania wote tukaweka kwenye kiti. Kwa hivyo ningependa kuwaomba kwamba tafadhali you take advantage kwa programs ya serikali, kwa sababu serikali hii sisi sote tulishikana kuhakikisha kwamba imeingia katika uongozi. Ndio maana leo tumekuja hii empowerment program ambaye ni one of the manifestos ya Kenya Kwanza government. Kwa hivyo maneno ya miradi ya soko, miradi ya barabara, kazi zingine zote, mambo ya SHA, ningependa kuwahimiza kwamba msiingie na msiuziwe maneno ya propaganda ya kutoshiriki katika programs ya serikali. Kwa sababu ya wakati, napenda tu kumalizia kwa kusema kwamba sisi, na ninasema hivi from the bottom of my heart, na Wakenya wale wengine wote, Wainaina anatoka kule, na hata mimi katika constituency yangu tunafanya kazi kwa uzuri na watu wa hapa, kwa sababu we are one brothers, na sisi ni kitu kimoja kama taifa la Kenya. Msiuziwe uongo wa Kenya.
Si pesa imeongezeka ya kahawa? Si pesa ya majani chai imeongezeka? SHA, I am sure kuna watu wako hapa wameenda hospitalini na wamesaidiwa na SHA. Ni kweli ama ni uongo? Wewe mwenyewe jiangalie mwenyewe. Ukidanganywa na mtu ati usishukue SHA, mtoto wako akuwe mgonjwa ama mama yako akuwe mgonjwa, hiyo wakati ndio utaenda kusema na kweli mimi nilidanganywa. Na ninataka kuambia hapa Nyeri County, ukiangalia kaunti zote, Nyeri County ndio imeongoza maneno ya SHA. Jipigieni makofi. Mujipigie makofi.
Tukiwa tunasukuma sheria ya kutengeneza hii Kenya yetu isonge mbele, Eric amekuwa mstari wa mbele ya kusaidia serikali ya Kenya isimame, sababu hii serikali isiposimama itaharibikia sisi wote. Lazima tu make sure kwamba hii serikali yetu tumesukuma isonge mbele. Mambo ya SHA ikianza, kelele ilikuwa mbingi. Shida hii watu wenye wanakuanga critic, wana criticize ikikuwa mzuri wananyamaza. Waliongelea fertilizer sijui nini, wakati fertilizer mahindi iliiva na chai wakasema waongelelei. Wakasema guarantee minimum return, wakati bei ya chai na kahawa ikaenda juu wakanyamaza. Wanatafuta topic nyingine, wanasongesha goalpost. Simweke goalpost penye ilikuwa tufunge bao na tumalize game mapema. Shida wanaweka mambo ya coffee, bei ikipanda juu wanaacha coffee, wanaenda SHA. SHA ikikuwa sawa wanaacha SHA. Wanaenda mambo ya housing, wakiona manyumba wanawachana naye. Shida hii watu hatuelewi ni golf, ni coffee, ni SHA, ni shi, ni nini. Tunataka tuwaambie waweke goalpost mali inafaa kukua na tutafanya kazi vizuri.
Sisi twamshukuru Rais sana na sana sana kwa sababu tumeona kwa mara ya kwanza bajeti ambayo imependekezwa haiongezi ushuru, ila inajaribu kuziba ile mashimo tulikuwa tunapotezea ushuru, na hiyo tunamwambia twashukuru sana.
Ile kitu imetuharibu kama taifa la Kenya ni kitu inaitwa ukabila. Ukabila itatupoteza, na ukabila ni kitu ya ujinga, na especially watu wa mlima. Mimi nataka niwaongeleshe na mnisikie kwa umakini. Kama kuna constituency inaitwa Kenya ni ya watu wa mlima. Watu wa mlima ukienda Lodwar utawapata, ukienda Bungoma utawapata, ukienda Kericho utawapata, ukikuja Eldoret utawapata, ukikuja Nakuru utawapata, ukienda Mombasa utawapata. Halafu mtu anakuambia ati tujitenge kama watu wa mlima. Nyinyi watu wa mlima, kwanza constituency yenu inaitwa Kenya kwa sababu mko kila mahali kwa taifa la Kenya. Na mimi nasema na nataka niseme hapa, kule kwangu Eldoret niko na watu wa mlima zaidi ya 40,000 kwa constituency yangu. Na ukipata town yenye haina mtu wa mlima, hiyo town imekufa.